Kabla hujafa hujaumbika. Hebu angalie kwanza huyu dada alafu nije niongee tena. Yeah. Huyu dada anaitwa Aline. 2024 huyu dada zilisambaa taarifa zake kwamba anaumwa mguu, ana mguu, ugonjwa wa masisi. Sasa ikawa hivyo, lakini huyo dada wakati anaumwa watu wakawa wanamchangia sasa, makundi tofauti tofauti, watu mbalimbali wakawa wanamchangia michango ili kwamba huo mguu wake uweze kurecover, kwa sababu tayari ulikuwa unatoa usaha, ulikuwa umeanza kuelekea kama kuoza, ulikuwa unaonyesha, yani alikuwa yuko very serious kwa kweli udada. Watu wenye roho nzuri, watu wenye mioyo ya huruma wakamuonea imani, wakawa wanachangia pesa, wanamsaidia huyu dada ambaye unamuona hapo, wakawa wanamchangia pesa. Alichangiwaga hela nyingi sana, ambapo kiasi kwamba mimi nadhani kama wangekuwa serious au Mungu kama angetaka apone, basi huyu dada angeweza kupona. Lakini siku zote tunasemaga, au mtu mwenye akili timamu lazima aseme kwamba sisi tunapanga, Mungu pia anapanga mambo yake. Kwa hiyo nadhani hata kama yangemiminika mamilioni ya fedha ili kwamba huyu dada aweze kupona, Mungu kama hajasema ndio, ina maana hilo swala lisingeweza kutokea, na ndicho kitu ambacho kimetokea kwa Mungu. Siku zote anasema Mungu anampa mtu kile kitu anachostahili, sio kitu anachotaka, na ndivyo ambavyo imefanyika kwa udada. Udada alitibiwa sana sana sana, na hatima yake ndio hiyo ambayo unaiona hapo, tayari amekatwa mguu. Na ndio maana mwanzoni ulisikia nilianza kusema kabla hujafa hujaumbika. Huyu dada alikuwa ni mzima na uzima wake, alikuwa akitembea huku na huku, alikuwa anatembea kama vile ambavyo mimi na wewe tunatembea. Alikuwa anapendeza, anaenda sehemu tofauti tofauti, lakini sasa hivi anatembelea magongo, anatembelea magongo kama unavyoweza kumuona hapo kwenye hiyo clip. Kwa hiyo tusiache kumuomba Mungu sana. Tusiache kumuomba Mungu. Mungu ndiye ambaye anajua fumbo ya kila kitu. Mungu ndiye anajua majibu ya mafumbo yote ambayo umefumbiwa. Na maana tunaweza tukawa nawe ni mzima hapa, kesho tukasikia kuna nini kimetokea. Tunaweza tukawa nawe ni maskini sasa hivi, kesho tukasikia wewe ni tajiri. Na afu hujui kabisa, huwezi amini kitu. Nilikuwa na wewe hapa alafu naambiwa mshikaji ameenda kutoboa maisha. Kwa hiyo hivyo vitu vyote ukiwa unamwomba Mungu, basi zile bahati, neema na baraka zote zitakuwa juu yako. Kwa hiyo huyu dada yetu ndo kitu ambacho kilimpata. Alikuwa ni mzima kabisa, mzima kabisa, lakini sasa hivi anatembelea magongo. Tumwombe Mungu atupe maarifa, atuongezee maarifa ya kuweza kufikiria mbali zaidi na kuendelea kumuomba.